Karibu tena mpendwa mtazamaji wa Ngonyani TV. Unaweza kufuatilia mafundisho haya au maelezo haya kutoka kwenye Ngonyani TV YouTube, Ngonyani TV Facebook, Ngonyani TV Twitter, Ngonyani TV TikTok na kwingine kokote. Ukiandika Ngonyani TV unaweza kutupata. Ni wakati mwingine tena ambao nimepata nafasi ya kuweza kuelezea mambo mawili matatu yaliyotokea katika taifa letu ndani ya wiki hii. Wiki hii nakwenda kuangalia Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Wamekuwa na uchaguzi mkuu. Wamekuwa na uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti wao wa chama ambaye ataweza kubeba mustakabali wa chama chao ndani ya miaka mingine mitano iliyoko mbele. Jambo la kwanza naweza kusema ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa ni chama kikuu kwa muda mrefu sasa, na kimekuwa na viongozi au waasisi makini kabisa, akiwemo mzee Edwin Mtei ambaye aliwahi kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania miaka hiyo wakati wa utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kabla hajamwachia mzee mwingine anaitwa Bob Makani, naye akawa mwenyekiti, lakini kisha wakamwachia aliyekuwa kijana mzalendo Freeman Aikaeli Mbowe, naye ametawala au ameongoza chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo chadema, chama kikuu cha upinzani kwa sasa nchini Tanzania kwa muda wa miaka isiyopungua 20. Hatimaye wiki hii umefanyika uchaguzi wa kidemokrasia. Katika uchaguzi wa kidemokrasia uliofanyika kwenye maeneo ya Mlimani City hapa Dar es Salaam, wamefanikiwa, walikuwa na wagombea watatu wa nafasi ya uwenyekiti. Mgombea wa kwanza alikuwa ni yeye mwenyewe, mwenyekiti alikuwa anatetea kiti chake Freeman Aikaeli Mbowe. Mgombea wa pili aliyekuwa makamu wake Tundu Antipas Lissu, na mgombea wa tatu yeye hakuwa na umaarufu mkubwa, kwa maana hana profile kubwa kama ilivyo ya hao viongozi wawili waliotangulia, kwa maana ya kwamba mwenyekiti pamoja na makamu wake maarufu kwa jina moja la Odelo. Sasa basi, uchaguzi umeendelea, watu wamekesha maeneo ya Mlimani City wakisubiri kupata majibu, kuona nini ambacho kitaendelea. Na pia hata katika hili ninaomba nikiri, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema umechukua nafasi kubwa ya social media nchini Tanzania kabla ya kufika hitimisho la huo uchaguzi kufanyika. Na nilikuwa nasikiliza kampeni zilivyokuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana tokea mwanzo wenye viti wengi wa mikoa takriban 25 walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama, na wakisema kwamba wanahitaji kuona mabadiliko ndani ya chama, wanahitaji kuona nguvu mpya, maarifa mapya, mtazamo mpya ndani ya chama, wakisema kwamba mwenyekiti aliyekuweko ilikuwa hana uwezo tena wa kukivusha chama kutoka pale mahali ambapo walikuwa wamefikia, wakimaanisha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Ijapokuwa wako watu wachache ambao walikuwa wanajitokeza hadharani, akiwemo mwenyekiti wa kanda wa kule kanda ya Ziwa, akawa anamtetea, anatokeza anamtetea, anasema hapana, hao watu ambao wanampinga ni waasi ambao walikuwa na mpango wa kukihijack chama na kuweza kutekeleza mapenzi yao. Lakini mwisho wa siku uchaguzi ukafika, kura zikapigwa, na baada ya kupigwa kura hapo katika maeneo ya Mlimani City hapa Dar es Salaam, hatimaye Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliyewahi kuwa mbunge wa Singida, aliyewahi kuwa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni chini ya Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa ni mkuu wa kambi ya upinzani bungeni. Maanake ni kwamba Mbowe akiwa mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, makamu wake akiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye pia amewahi kuwa mkuu wa kitengo cha sheria, kwa maana ya mkuu wa sheria wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akafanikiwa kuibuka kidedea, akaibuka mshindi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Makamu akamshinda kwa kura mwenyekiti aliyekuweko madarakani kwa kiwango kikubwa, na hatimaye kutangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama. Na baada ya kutangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama, na aliyekuwa mwenyekiti wa muda mrefu kwa zaidi ya miaka 20 Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kukubali kushindwa na kukubali kumuunga mkono aliyekuwa makamu wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwamba aongoze chama, akijenge chama ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa kujibu swali, mtazamo wangu ni nini juu ya siasa mpya au uongozi mpya au mtazamo mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Ninaweza kusema Tundu Lissu ameweza au amefanikiwa kutoa au kuonyesha majawabu ya matatizo ambayo wanachadema wanadhani au wanahisi au wanafikiri kuwa walikuwa nayo ndani ya chama. Majawabu hayo ni yapi? Katika kunadi sera zake alisema wazi kwamba atahakikisha kwamba anaweka ukomo wa uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuna maneno yalitokeza muda mrefu sana, watu wakisema ya kwamba Mbowe ni dikteta, amekaa madarakani muda mrefu, anapaswa kuachia ngazi. Na maneno haya yalitoka hata kwa wapinzani wa chama cha Chadema. Baadaye hayakuishia kwa wapinzani wa chama cha Chadema, mpaka Chadema wenyewe wakawa wanaongea maneno. Kwa hiyo inaonekana walivumilia muda wa kutosha, hatimaye baadaye wao wenyewe wakaja wakarealize kwamba ni kweli inabidi kuwe na demokrasia, kuwe na mpishano, na ndio maana wakaona Tundu Lissu anaweza kuifanya hiyo kazi. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, wao kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanaona kuna jambo linaitwa maridhiano, kana kwamba maridhiano haya yalikuwa ni ya juu juu mno, hayakuwa maridhiano ambayo wao labda wanafikiri kwamba yangeweza kutimiza kiu ya kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Na wanadhani mwenyekiti wao wa kwanza kwa maana ya Freeman Aikaeli Mbowe, yeye alikuwa ana compromise. Waingereza wanasema ana compromise. Waliamini kwamba Tundu Lissu yeye akiingia hataweza kucompromise kama ambavyo wao wamecompromise. Ndiyo maana wakaona waende na Lissu wakiamini kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yeye anaweza kuwavusha kutoka pale walipofika na kuweza kuelekea mahali pengine. Maoni yangu ni yapi kwa habari ya mambo yote yaliyotokea? Ninaamini ya kwamba kwa kuwa wanachadema waliamini kwamba mbinu za Mheshimiwa Mbowe zimefika mwisho, haziwezi kuendelea mbele, wanaamini Lissu anaweza kuwasaidia kwa mbinu zake kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Siasa za nchi hii kwa vyama vyote viwili, nataka kuamini vyama vikubwa kwa maana ya chama tawala pamoja na chama kikuu cha upinzani, nataka niamini kwamba zitakuwa kwa sehemu zimebalance, kwamba CCM wamelizika, rais wao mpendwa Mama Samia anaendelea kuongoza, anaendelea kugombea, makamu wa rais Mzee Wasira ameziba pengo la Mheshimiwa Kinana, Dr. Nchimbi anakuwa mgombea mwenza kuziba pengo la Mheshimiwa Mpango. Lakini pia hali kadhalika Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanaamini ya kwamba kiu yao waliokuwa wanaitaka kwa muda mrefu kuona mabadiliko yanafanyika ya ndani, nayo pia yamefanyaje? Yamefanyika.
Sasa basi, tuna uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025 mwezi Oktoba. Ninadhani tutakuwa na timu nzuri ambazo zinaweza zikanadi sera vizuri, huku watu wote wakiwa wameridhika ndani ya nini, ya mioyo yao, kwamba wana uongozi imara, uongozi unaojitosheleza, uongozi ambao wameuchagua wao wenyewe, na baada ya hapo hakutakuwa na mtu wa kwenda kumlaumu. Na ninataka niamini kwamba mara baada ya Oktoba uchaguzi kupita, hakutakuwa na malalamiko tena, kwa maana ya kwamba hawa wamechagua kiongozi wao wenyewe, kwa maana ya Chadema wameweka wanayomtaka, hali kadhalika CCM hata kabla ya muda ambao walikuwa wametazamia kuchagua kiongozi kwa maana ya mgombea urais, wamemchagua tayari, wamempendekeza tayari kwamba Mama Samia aweze kuendelea. Hii inamaanisha nini? At least demokrasia katika nchi yetu inazidi kukua. Chama cha Demokrasia, Chama cha Mapinduzi chenyewe kimekuwa na utamaduni wa kuchaguana kila mwaka, wanaendelea hivyo, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulikuwa na maneno mengi, minong'ono, ikiwa nasema kwamba mwenyekiti amekaa muda mrefu, mwenyekiti ni dikteta, hiki chama ni cha ukabila. Saizi wamefanikiwa kufuta hiyo kwamba chama ni cha ukabila, chama ni cha Wachaga na kadhalika na kadhalika. From now onward nafikiri Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema wana amani mpaka sasa. Lakini pia ninaamini Chama cha Mapinduzi nao kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu ni chama tawala na wenyewe wana amani. Tusubiri Oktoba 2025 tutakapokwenda kuingia kwenye uchaguzi mwingine mkuu, kwa maana tukichagua wabunge, tukichagua madiwani, tukichagua rais atakayeongoza tena taifa letu kwa miaka mingine mitano mbele. Tuonane wakati mwingine. Nitakaporudi nitakuja kueleza tathmini yangu ya huu uchaguzi ambao huku kutakuwa na mama Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na Dr. Balozi Emmanuel John Nchimbi kama mgombea mwenza, huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado hawajachagua mgombea wao kwa maana ya mgombea urais, lakini pia bado hawajachagua makamu atakayekuwa mgombea mwenza, bado hawajasema. Otherwise, I love you guys. Tukutane mbele kidogo. Usiache kusubscribe ili kila kinachokuja uweze kukifuatilia. Maoni katika siasa au mustakabali wa taifa la Tanzania. Mungu akubariki.